السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله الذي ليخضع من يعبد ولعظمته يسجع ويركع ويسجد، ولطيم مناجاته يسأل العابد ولا يغضد، ولطلب ثوابه يقوم المصلي ويقعد. إذا قصد بالعمل سوء العبد فإنه يقصد سبحانه كرمه السياح ولا يحتاج إلى أن يقال جدجد. جدد التسليم لصفاته مستقيما جدجد. من شبه وعقل فلم يرشد. ما جاء في القرآن قبلناه، وما جاء في السنة فلم نردد. أما أن تقول في القرآن برأيك فإنك تبرد. ألا كيف اعتقادهم يا أهل الخير؟ فإن سليمان تفقد الطير وقال ما لي لا أرى الهدهد. أحمده سبحانه وتعالى حمد من يرشد بالعقوف على بابه ولا يرشد. وأصلي وأسلم على نبينا الذي أرسله بشيرا نذيرا وبشيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. هو الذي قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف به الغمة، وتركنا في محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وأصحابه ذوي الشرف العظيم. اللهم إنا نعوذ بك من أن نكون من أهل النار. آمين آمين آمين. نحن الآن أنتقل بحضراتكم إلى بلاد الروم. Waislamu, wakati huu nataka kuondoka na nyinyi na tuelekee katika ardhi ya Rum. Sawfa naltaqi alulamau min alyahudi walislam, na huko Rum tutakutana na wanachuoni wa Kiyahudi na wanachuoni wa Kiislamu. Alimun min alyahudi huwa albatriq, mwanachuoni wa Kiyahudi ni Batriq, na maana ya Batriqu manake ni alimu ahli Rum, alimun ahli Rum, ni mwanachuoni wa watu wa Rum. Wa alimun min almuslimina huwa alimamu Hafidhu al-Baqillani, na mwanachuoni wa Kiislamu ni Imam Hafidhu al-Baqillani, wa huwa sahibu kitab al-I'jaz.
Mwanachuoni aliyebobea katika fani ya Qur'ani. Kwa wawili hawa, mwanachuoni wa Kiyahudi pamoja na mwanachuoni wa Kiislamu, yatanazaani bainahuma amran, wana mivutano, wana mizozano, wana mdahalo mkubwa baina ya wawili hawa, mtanange ulioendelea baina shuhada min almuslimina walyahud, mbele za watu wenye kushuhudia katika Waislamu na katika Mayahudi. Kwa jambo hili, kullu man ittafaqa min ra'yin akhara falazim alayhi an yaqbala dina, yeyote atakayewafiki rai za wawili, za mmoja kati ya wawili hawa, sharti ni kukubali dini yake, huwa wa shuhadaihi, yeye pamoja na wafuasi wake. Ikiwa Imamu al-Baqillani atashindwa na Batriqu, basi Imamu al-Baqillani aritadi na watu wake aliokuwa nao pale wote wawe ni katika Mayahudi. Na ikiwa Batriqu atashindwa katika rai na Imamu al-Baqillani, basi Batriqu asilimu pamoja na wafuasi wake waingie katika Uislamu. Ilikuwa ni waqi'atun adhimatun la tatahaddath, tukio ambalo halisimliki baina ya vigogo hawa katika dini zao tofauti. Batriqu akaanza kuuliza suali, kumuuliza Imamu al-Baqillani, na mtanange wao ulikuwa unakwenda kwa hoja, tena hoja ambazo si madhubuti. Walikuwa wanasema la nadkhulu fi almas'ala illa bidalilin wala nakhruju minha illa bidalil. Kama unaingia kwenye suala, kama unaingia kwenye jambo, basi ulete na ushahidi wa kile ambacho unakiingilia, na kama utatoka kwenye jambo, basi uwe una ushahidi wa kile unachokitokea. Na siku zote Muislamu, wa idha suilta bima jahilta fala takun mutasarri'an au mutahadhiqan bijawabi, lianna alilma bahran la nafada limaihi kam qala la adri ulul albabi. La ilma indi laysa aiban qawluha, alaibu an yufta bighairi sawabi. Kama utaulizwa suala huna ilmu nalo, basi usijifanye mwepesi mwerevu wa kujibu suala unaloulizwa. Alilmu bahar, elimu ni bahari, la nafada limaihi, haina kina cha mwisho bahari hiyo. Kam qala la adri ulul albab, unadhani wanachuoni wangapi walisema hatujui? La ilma indi, kusema sina elimu nalo hilo, laisa aiban qawluha, hii kauli si ya aibu. Alaibu an yufta bighairi sawabi, aibu ni pale unapokwenda kufutu masala, kujibu questions unazoulizwa halafu sivyo. Mwangalie Hadir alipomwambia Musa, innaka ala ilmin allamakahu Allahu la a'lamuhu ana wa ana ala ilmin allamanihi Allahu la ta'lamuhu anta. Musa, una elimu mimi sijui, na mimi nina elimu wewe huijui. Kwa hiyo wafikiana na ilmu yangu na niwafikiane na ilmu yako. Sasa Batriku anamuuliza suali al-Imamu al-Baqillani, anamwambia hal inshaqqa al-qamara linabiyikum haqqan, je, ulichanika mwezi kwa mtume wenu kweli? Au innahu yaz'umu wa yuftara ala Allahi kadhiba, Au anadai tu Muhammad alafu anamsingizia Mungu uongo? Hal shaqqa alqamara linabiyikum haqqan, je, mwezi ulichanika kweli kwa mtume wenu? Hafidhul Bakhillani al-Imam akamwambia naam, ndiyo ulichanika mwezi kwa mtume wetu. Batriku akamuuliza tena, falimadha lam yarahu ahadan illa ahla Makka, kwa nini kuchanika kwa mwezi huo wasione wengine wake? Watu wa Taif hawakuona kuchanika kwake, watu wa Najd hawakuona kuchanika kwake, watu wa Sham, watu wa Basra, hakuna walioona miongoni mwa waliopakana katika ardhi ile. Kwa nini waone watu wa Makka tu peke yao, wasione watu wengine? Na uko kwengine mwezi ndio huo huo mmoja. Falimadha, kwa nini wasione? Maanake kama mwezi ulichanika pale Makka, basi kuna ardhi nyingine hawakuona lile tukio wala hawana taarifa za kuchanika kwa mwezi, na hali zao ziliendelea kuwa shwari kama zilivyo. Batriq anamuuliza limadha lam yarahu ahad illa ahla Makka, kwa nini wasione wenginewe isipokuwa watu wa Makka? Na naam, mwezi ulichanika kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam haqqan. Jaat ahbaru min alyahudi ila an-nabii sallallahu alayhi wasallam, kundi katika makundi ya Mayahudi lilitoka na kumwelekea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wakamwambia lan nu'mina laka hatta nara inshiqaq alqamar, hatukuamini Musa, hatukuamini Muhammad mpaka tuone kuchanika kwa mwezi ayanan bayanan, wazi wazi, mwezi ule pale unachanika, tunaona, tutakuamini. Mtume akawaambia in fa'altu dhalika tu'minuna bi, mnadhani nikifanya hivyo mtakuwa na imani na mimi, kuniamini kuwa ni mtume wa Allah? Qalu na'am, wakasema ndio. Fasalla Rasulullah rak'ataini ya li husnihima wa ya li tamamihima almutma'innaini alkhashi'atayn. Mtume kasali vizuri rakaa mbili, baka wa huwa fi alqiyam wa baka wa huwa fi alruku' wa baka wa huwa fi sujud hatta ballalat dumu'uhu al-ardh. Mtume akalia katika qiyam, akalia katika rukuu, akalia katika sujud, machozi yameroanisha ardhi kutokamana na kilio cha muda mrefu. Yasalu Allah al-ajiba min al-mu'jiza, anamuomba Mwenyezi Mungu jambo la ajabu katika muujiza. Ya Rabbi shukka lana al-qamar, ewe Mwenyezi Mungu tupasulie mwezi. Shukka lana al-qamar, tupasulie mwezi. Fajtamaa al-ghamam, ghafla mawingu yakakutana. Fatati indahum al-laila, ukawajia mbele yao usiku. Wayati alaihim al-qamar, ukaja mwezi mbele yao. Fashaqqa Allahu shiqqataini, Mwenyezi Mungu akaupasua ule mwezi vipande viwili. Shiqqatun ala jabalin Qa'qa' wa shiqqatun ala jabalin Safa. Kipande Mwenyezi Mungu kaangusha kwenye ulima wa Qaqa na kipande chingine kakiangusha katika ulima wa Safa. Wakamwambia Muhammad, udhu ila ma kana fihi, urejeshe, aidhu, urejeshe Muhammad. Fasala Rasulullah, Mtume akamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, faaadahu ila ma kana fihi, Mwenyezi Mungu akaurejesha katika hali ya kwanza kama ulivyokuwa mwezi ule. Mtume akawauliza, naam, nimekuchanieni mwezi na mmeona sasa, sasa mtakuwa na imani nami? Qalu, wakasema ya Muhammad, lan nu'mina laka, hatukuamini, liannaka khayyalta a'yunina, kwa sababu umeturoga macho yetu. Hichi kinachoendelea hapa ni kiini macho tu.
Ni mambo ya uchawi wako tu Muhammad. Lan nu'mina laka hatta idha rajaa alaina au idha rajaa ilaina ahla rif, hatuna imani na wewe mpaka walio mashambani warudi na tuwaulize. Thumma yuthbitu lana annahum qad ra'aw lishiqaqi alqamar, kisha watuthibitishie sisi kuona kwamba mwezi waliuona ulipochanika. Wakithubutusha hayo tutakuamini. Ikawa ni kipindi ambacho dhalla Rasulullah walyahud yantadhiruna an yarjia ilaihim ahla rif, wamebakia wanasubiri waliokwenda mashambani warudi. Falamma raja'u, waliporudi, fasalahum, wakawauliza, hal raaitum inshiqaqi alqamar, mmeona kuchanika kwa mwezi? Qalu na'am, wakasema ndio. Raaina wa ajabna, tumeona na tumepata fadhaa. Kaifa, vipi? Yashuqa alqamar shiqqataini, utapasuka mwezi vipande viwili. Shiqqatun ala jabalin Qaqa wa shiqqatun ala jabalin Safa, kipande tumeona kimeanguka ulima wa Safa, kipande kimeanguka katika ulima wa Qaqa. Kaifa dhalik, yatakuwaje haya? Mayahudi wakamtizama Mtume wakasema, inna sihra Muhammadan la mustamir, hakika uchawi wa Muhammad unaendelea, tusimwaminini. Wakaondoka Mayahudi, hawana imani na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iqtarabat as-saa, Mwenyezi Mungu akasema zimekaribiana zama. Wa inshaqa al-qamar, na ukapasuka mwezi. Wa in yarau ayatan yu'ridu wa yaqulu sihrun mustamir, walipoona miujiza yetu wakasema ni uchawi unaendelea. Wamemwita mchawi Mtume wakati hajazaliwa au wakati amezaliwa. Watashindwa leo kumkubali au watashindwa leo kukubali kutoka kwa Mtume katika amri zake alizokuja nazo. Falamma jaahum bilbayinati qalu hadha sihrun mubin, alipozaliwa Mtume na kuja mbele yao walisema Mayahudi, hakika huu ni uchawi wa bayana. Sasa kipindi anazaliwa wanasema uchawi wa bayana, watakubali alionayo Mtume? Batriku alipouliza suala hili, alipolijibu Imamu al-Baqillani naam, na Batriku akauliza kwamba kwa nini wasione kuchanika kwake wenginewe isipokuwa watu wa Muhammad au watu wa Makka peke yake, kwa nini? Imamu al-Baqillani akauliza suala, wa inda suali al-ijaba, na ndani ya suala alilouliza Imamu al-Baqillani kulikuwa kuna jawabu la Batriku. Imamu al-Baqillani akamuuliza Batriku, ayuha al-Batriku, hal nazalat al-maida limasihi Isa haqqan, ewe Batriku, hivi iliteremka meza ya chakula kwa Masihi Isa kweli? Faqala al-Batriku na'am. Mwanachuoni wa Kiyahudi akasema ndiyo, iliteremka meza ya chakula kwa Isa. Imamu al-Baqillani akamwambia, falimadha lam yaraha illa alhawariyin, kwa nini kuteremka kwa meza hiyo wasione wenginewe wowote isipokuwa mahawariyina wa Isa? Wale hawariyina wake, masahaba wa Isa ndio waliona kuteremka kwa meza hiyo, kwa nini wengine wasione isipokuwa wao? Imamu al-Baqillani akaendelea kumwambia, nahnu numinu anna al-maidata qad nazalat haqqan lianna Allah akhbarana binuzuliha fi al-Qur'an al-Karim wa nahnu numinu anna al-qamara qad inshaqqa haqqan lianna Allah akhbarana bidhalika fi al-Qur'an al-Karim. Sisi Waislamu tunaamini kwamba mwezi ulichanika kweli, na sisi Waislamu tunaamini kwamba meza iliteremka kweli, kwa sababu Allah ametupa habari ya matukio haya kwenye Qur'ani tukufu.
Idh qala alhawariyuna ya Isa bin Maryama hal yastati'u rabbuka an yunazzila alayna ma'idatan minas samaa. Ewe Isa, mahawariyina wanamwambia Nabii Isa, anaweza Mola wako kututeremshia meza ya chakula kutoka mbinguni? Nabii Isa anaulizwa suala ambalo hakutarajia kama wangemuuliza, na yote ni kutoka kipindi kile Nabii Isa alipowafuata watu wake na akawaambia, hal tasumu lillahi 30 yawman thumma sayu'tikum ma sa'altum bihi wal ajru liman amila lah, mtafunga kwa ajili ya Allah siku 30, Mwenyezi Mungu atakulipeni kwa mnachokifanya, mtamuomba Allah atakupeni mnachotaka. Mahawariyina wakasema sawa, tutafunga. Walipomaliza kufunga wakamfuata mtume wao, ya Isa, qulta lana an nasuma 30 yawman fafa'alna wa qulta lana anna al-ajra liman amila lah thumma nad'u Allah fayu'tina ma sa'alnahu. Isa, ulituambia sisi tufunge siku 30, tumefunga, na ukatuambia kwamba tutapata ujira kutokamana na saumu zetu, na kadhalika tutamuomba Mungu atatupa tunachokitaka. Sasa hal yastati'u rabbuka an yunazzila alaina ma'idatan minas samaa, Mola wako anaweza kututeremshia meza ya chakula kutoka mbinguni, na akulu minha, tule katika meza hiyo. Qala ittaqullaha in kuntum mu'minin. Jamani nyinyi mcheni Mungu kama nyinyi ni wa kweli waumini. Qalu nuridu an nakula minha wa tatma'inna qulubuna wa na'lamu an qad sadaqtana wa nakuna 'alayha min ash-shahidin. Tunataka sisi tule kupitia meza hiyo, na bali nyoyo zetu zitapata utulivu, na kadhalika tutakuwa wenye kukuamini kwamba wewe ni mtume wa Allah hakika, na vile vile tutakuwa ni katika wenye kushuhudiwa kwa sababu ya tukio hilo la kuteremshiwa meza ya chakula kutoka kwa Allah. Tunaomba hilo. Umetuambia mwenyewe tutamwomba Mungu atatupa tunachokitaka. Nabii Isa akaingia kwenye musalla, lamma ra'au an qad abaw au lamma ra'a an qad abaw jami'an illa yahtajuna an yanzila alayhim almaida min as-sama, kwamba watu wake hawataki chengine ila wanalolitaka kuteremka kwa meza kutoka mbinguni. Basi Nabiyullahi Isa akaomba kwa Allah, ya Rabb, kam min ajibatin sa'altuka fa'a'taytani, Mola wangu mambo mangapi ya ajabu nimekuomba umenipa. Ana uhyi almauta, waliokufa na wahuisha. Ubsiru al'ama, vipofu na wafanya waone. Ana ushfi almarid, wagonjwa na wapa uzima wao, na wapa shifa, wanapoa. Wa ukallim albakma, waliokuwa mabubu nazungumza nao. Ana ya Rabb, kam min ajibatin sa'altuka fa'a'taytani, alana as'aluka an tunazzila alayna ma'idatan min as-sama' takunu lana 'idan li awwalina wa akhirina wa ayatan minka warzuqna wa anta khairur raziqin. Tuteremshie meza ya chakula ya Rabb. Leo la ajabu ninalokuomba ni meza ya chakula kutoka kwako moja kwa moja, iwateremkie hawa wana wa Bani Israila, hawariyina wangu, iwe ni furaha kwa wa mwanzo wetu na wa mwisho wetu. Warzuqna, turuzuku, wa anta khairur raziqin, kwamba wewe ni mbora wa kuruzuku. Qala Allah, Mwenyezi Mungu akasema kumwambia Nabii Isa, inni munazziluha alaikum, naileta hiyo meza. Faman yakfuru ba'du minkum fa inni u'adhibuhu adhaban la u'adhibuhu ahadan min alalamin, atakaye kanusha baada ya kuwa nimeileta hiyo meza, nitampa adhabu sijamwadhibupo adhabu hiyo yeyote katika viumbe wa dunia.
Ikateremka meza kweli, alaiha sab'atu ahwatin wa sab'atu arghifa wa huwa au hiya muthajjiyatun bithawb au musajjiyatun bilmandil, aina saba za mikate, aina saba za samaki, meza ikiwa imefunikwa kutokamana na kitambaa, ikashuka baina yao, na hawariyina wote wanaona lile tukio. Nabii Isa akawaambia, taalau ila taamikum alladhi razaqakum Allah, njooni sasa kwenye chakula Mungu kakuruzukuni. Akawaambia, khairukum man yakshifu almandil, mbora wenu atakayeondoa hili tambara lililofunika chakula. Faqalu, wakasema, ya Isa ma wajadna khairan minna illa anta, anta ahaqu bikashfi almandil, hatukumwona yeyote bora kukuliko wewe, ndio una haki ya kuliondoa hili tambara. Isa akawaambia, talabtum, akawaambia antum talabtum hadhihi almaida lastu ana, nyinyi ndio mloomba hii meza, mimi sio. Wakasema la, anta khairuna, wewe ndio mbora wetu. Nabii Isa akamwomba Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala akamuidhinisha kaliondoe lile tambara. Fakashafaha, akaliondoa min fawqi almaida, juu ya meza ile. Mikate aina saba, samaki aina saba, wanaona wale mahawariyina. Taalau, sasa njooni, kaeni kitako tuanze kula. Faqala Shamun, kuna bwana anaitwa Shamun akasema, ya Isa, hal yastati'u rabbuka an yuhyi hadha samak, huyu samaki Mola wako anaweza akampa uhai huyu Isa? Nabii Isa akamwambia, la, talabtum at-ta'am laisa ukhra min al-mu'jiza, mmeomba chakula sio mengine katika miujiza, hivyo kuleni mlichoomba, mmetaka kimekuja, msilete hoja. Inni a'udhu billahi an yakuna Allahu munzilaha bighadabin au rijzin, mimi najikinga kwa Mwenyezi Mungu ikiwa yeye kaiteremsha hii meza kwa ghadhabu au kwa malipo, hivyo nakuombeni kuleni, jambo lenu liishi. Wakasema lan nu'mina laka hatta nara samaka fi hayatihi, hatuna imani na wewe mpaka tumuone samaki kwenye uhai wake. Nabii Isa akamwomba Allah, ya Rabbi ahyihi, mpe uhai wake huyu samaki. Fahayahu Allah, Mwenyezi Mungu akampa uhai yule samaki. Anasema kana kabirul asnan, alikuwa ana meno makubwa, wa kabiru ainai, macho yake pia yalikuwa ni makubwa. Wa kana idha jadda aljaddi kaannahu laythu adiya, na namna alivyokuwa akiunguruma kama simba yule samaki alivyokuwa akizunguka pale katika ile sahani kwa kunguruma. Wakasema is'alillah an yumitahu, muombe Mungu ammalize huyu, amuue basi tumeamini. Fasaala Allahu Isa, Nabii Isa kamwomba Allah yule samaki, faaadahu Allahu ila ma kana fi, Allah kamrejesha kama hali yake ilivyokuwa. Haya, taalau ila taam, njooni sasa mle, mlichotaka kimekuwa na mlichoomba mmepewa, sasa njooni mle. Faqalu, wakasema wallahi la naakulu taama alladhi la na'lamu man tabakhaha au tabakhahu, hatuli chakula ambacho hatumjui mpishi wake. Maadamu aliyepika chakula hicho hatumjui, hatukili. Fasayarahum Allahu ila alkhanazir, Mwenyezi Mungu hakuchukua muda, kawageuza maguruwe wote wote, kawafanya kuwa ni nguruwe, kwa sababu Allah akasema inni munazziluha alaikum faman yakfur ba'du minkum fa inni u'adhibuhu adhaban la u'adhibuhu ahadan min alalamin, mtampa adhabu kali atakayekanusha baada ya kuiteremsha meza hiyo. Nahnu numin anna Allaha nazalat, Mwenyezi Mungu kaiteremsha maida kwa Nabii Isa, kwa sababu Allah katupa habari ya hayo katika Qur'anul Karim. Batriqu aliposikia haya yote, kichwa kikawa kinamzunguka, akitizama watu wake, wafuasi wake wote wanampa hongera kwamba hushindwi, tunakuamini Batriqu. Akampiga swali lingine Imamu al-Baqillani, ya Imamu al-Baqillani, Awama sami'ta ma qila an Aisha zawjatu rasulillah arada al-laimi an yat'ana bisharafiha wa karamiha, an yat'ana umma al-mu'minina bisharafiha wa karamiha. Hukusikia waliotoka kutaka kumtukana mama Aisha kwamba amezini? Sisi tuna imani kwamba Aisha alizini, mke wa Muhammad amezini na mmoja katika masahaba wake. Imamu al-Baqillani akamtizama kweli kweli Batriq. Iliwahi kutokea story wakati wa Mtume kwamba Mtume alitoka pamoja na masahaba wake katika vita fulani. Wakati wako vitani, wakati wanarudi kutoka vitani, ilikuwa safari ya muda mrefu sana kiasi ya kwamba usiku uliwafikia hawajafika makwao. Ikabidi walale mahala. Walipolala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaomba ruhusa na mama Aisha kwamba anakwenda mahala kujisaidia na vinginevyo. Aisha kaenda kule kajisaidia, alipomaliza karudi. Imefika asubuhi, Mtume akakusanya watu wake na kuanza safari. Kumbe bibi Aisha asubuhi alitoka kukimbia kule mahala alipokwenda usiku wa jana, amesahau kidani chake. Kidani chenyewe ni kidani cha Sayyida Asma binti Abi Bakr, dada yake. Kwa hiyo amerudi bibi Aisha kule alipofanya haja zake kwenda kukichukua. Wakati anarudi tena bibi Aisha, msafara ushaondoka na Mtume hana taarifa, kwa sababu bibi Aisha anakuwa anamweka katika hidaj. Hidaj ni kibanda kidogo kinawekwa juu ya mgongo wa ngamia. Sasa hajui Mtume kama Aisha yumo mle ndani au hayumo. Kwa hiyo wakaondoka Rasulullah na watu wake. Bibi Aisha akirudi akabidi asiondoke pale, kwa sababu kama Mtume atakuja kugundua huko mbele Aisha hayupo katika hidaj, huenda akarudi, basi amkute pale pale walipokuwapo. Akapita mmoja katika masahaba wa Mtume. Huyu kazi yake ilikuwa ni kuokota kila kile kinachoanguka katika mali za masahaba na kwenda kuwakabidhi wenyewe anapofika zake Madina. Akamkuta Bibi Aisha hapa mahala, huyu sahaba, mbona uko hapa? Kwa nini nikukute? Akasema, umenikimbia msafara pasi na kujua. Sasa mimi ninahofia nisiondoke, Mtume kajua mbele kuwa sipo, akarudi hapa halafu asinikute, bora nibakie anikute hapa Mtume. Akamwambia, basi kwa kuwa na mimi naelekea zangu Madina, panda katika mgongo wa ngamia twende zetu pamoja. Aisha akapanda juu ya mgongo wa ngamia, akachukuliwa ngamia yule na yule sahaba na kuingia zao Madina. Wakifika Madina, wanafiki wakawa ndio watu wa mwanzo kuwaona wawili hawa, sahaba wa Mtume na mke wa Mtume. Wanafiki wakasema, ma salimat Aisha minhu wa ma salima hadha minha. Wallahi, bibi Aisha hakusalimika kwa huyu kijana wala huyu kijana hakusalimika kwa Aisha. Lazima tu itakuwa wamefanya zinaa hawa wawili, mke wa Muhammad. Oneni, oneni mke wa Muhammad anavyoutia aibu Uislamu na mtume wake. Habari zilimfika mpaka Mtume pasi na Aisha kujua. Habari zile zilipomfika Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, Mtume kamwambia Aisha, nenda nyumbani kwenu kwanza. Mtume akawa anabakia au kabaki nyumbani kwake peke yake, huku lile jambo likimtafuna kwenye moyo wake, mpaka akawaita masahaba zake wamshauri, jamani, Aisha nasikia amefanya zinaa, sina imani na hichi kitendo, lakini kwa nini itokezee haya? Nipeni mashauri. Kila mmoja akatoa rai zake. Umar akatoa rai zake, Saidna Ali akatoa rai yake. Wakati anatoa Saidna Ali rai yake, Bibi Aisha alikuwa anaingia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Ali wakati ule akawa anasema kumwambia Mtume, talliqha, Rasulullah, mpe talaka Aisha, mpe talaka, utapata mwingine aliyekuwa mzuri kuliko Aisha. Bibi Aisha anayasikia yale. Wallahi, hichi kitendo Aisha kilimuumiza katika nafsi yake, na ikawa ni sababu ya kuweka chuki katika kifua chake Bibi Aisha kwa huyu Sayyiduna Ali ibn Abi Talib. Na hii chuki ilidumu mpaka katika Waqatul Jamal. Mtume kashakufa miaka mingi, wakati wa ukhalifa wa Ali ibn Abi Talib. Kuna baadhi ya watu kutoka Makka, kwa sababu Bibi Aisha alirudi Makka kubakia kule. Bibi Aisha kule akawa amembayi Muawiya kuwa ndio khalifa, ilhali huku Madina watu washambai Ali kuwa ndio khalifa wa Uislamu.
Kwa hiyo kukawa kuna makhalifa wawili, Muawiya ibn Abi Sufyan, Ali ibn Abi Talib. Aisha anamtaka Muawiya, watu wa Madina wanamtaka Ali ibn Abi Talib. Wallahi pakatokezea ikhtilafu kubwa baina ya masahaba hawa, pakajengwa jeshi ambalo watu wakaenda wakapigana. Wallahi Bibi Aisha katoka na jeshi kutoka Makka na kuja zake kumfuata Ali ibn Abi Talib ampige vita, na Ali kaandaa jeshi pasi na kujua kwamba katika vita hivi na Aisha yumo. Akakutana na ngamia Saidina Ali anakuja, ngamia yule amezungukwa na watu 10 ambao wao wamemdhibiti aliyemo ndani ya hidaj, ambaye ngamia yule amembeba Bibi Aisha radhiallahu ta'ala anha. Saidina Ali alirembea mlango katika ule ngamia na waliomzunguka ngamia yule wote wale vijana wakapigwa kutokamana na ule mlango uliorembewa na Ali ibn Abi Talib. Mlango ulikwenda mpaka ukapiga miguu ya ngamia kiasi ngamia yule kaanguka. Kwa hiyo kuanguka kwa ngamia ni kuanguka kwa Bibi Aisha kutoka katika hidaj. Sayyidina Ali anakimbia mpaka kwa yule aliyemo ndani ya hidaj kutaka kujua ni nani. Kuangalia ni Bibi Aisha. Akasema ummul mu'minina Aisha, kumbe ni mama wa Waislamu Aisha. Bibi Aisha akamwambia lastu ana ummuk, mimi si mama yako, tuendelee vita. Bibi Aisha na Ali ibn Abi Talib panga zikawa zimeshika nafasi yake, mpaka Ali akaona usimamishe msahafu. Ya jamaa, tarakna ma taraknahu Rasulullah, tumeacha alichotuachia Mtume, turudini katika kitabu cha Allah. Mtume kasema taraktu lakum ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'dahuma abada, nimekuachieni vitu ambavyo mkishikamana navyo vizuri hamtopotea wala hamtoingia kwenye mizozo. Kitabu Allahi wa sunnati, kitabu cha Allah na sunna zangu. Sasa sahaba huyu Ali ibn Abi Talib anamwambia tumeacha kile ambacho alikiacha Mtume. Tarakna, tumeacha ma taraknahu lana Rasulullah, kile alichotuachia sisi Mtume, au ma tarakahu lana Rasulullah, kile Mtume katuachia. Qur'anul Karim. Basi kwa vita ile ikasimama kwa muda mchache, basi na watu kuendelea na vita. Watukufu, matusi aliyotukanwa Bibi Aisha, Mayahudi na wao wakaunganisha kumtukana Aisha kwamba ni hakika kwamba amezini. Mayahudi wanasema hivyo, lakini Imamu al-Baqillani akampa jawabu, akamwambia nisikilize vizuri Batriqu, hunaka imraatani fi tarikh, kuna wanawake wawili katika historia. Imraatun tatazawaj wa ma'a dhalika lam tunjib, wa imraatun lam tatazawaj wa ma'a dhalika anjabat walada. Kuna mwanamke ameolewa lakini hakuzaa, na kuna mwanamke hakuolewa lakini alizaa. Wa antum ittahamtum allati lam ta, wa antum ittahamtum allati tazawwajat walakin lam tunjib, wa nahnu barra'na allati anjabat walada walakin lam tatazawwaj. Sasa nyinyi Mayahudi mnamtukana yule aliyeolewa lakini hakuzaa, sisi tunamtukuza yule ambaye hakuolewa lakini alizaa. Anazungumzwa Bibi Maryam hapa na Mama Aisha. Lianna Allaha barra'aha fi alqur'ani alkarim, yule ambaye hakuzaa hakuolewa lakini alizaa, Allah kamtukuza katika Qur'ani. Ya Maryam uqnuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'a arraki'in inna Allaha astafaki wa tahharaki wastafaki ala nisa'i alalamin wa Maryam binata Imran allati ahsanat farjaha fanafahna fihi min ruhina wa saddaqat bikalimati rabbiha wa kutubi wa kanat min alqanitin. Sasa nyinyi munamtukana Mama Aisha kwa kuwa Mama Aisha hakuzaa lakini kaolewa. Sisi tunamtukuza huyu mwanamke ambaye alizaa lakini hakuolewa, kwa sababu Allah alianza kumtukuza kwenye Qur'ani. Na nakupa taarifa Batriku kuwa Mwenyezi Mungu pia kamtukuza Aisha katika Qur'ani, ulaika mubarrauna mimma yaqulun, hawa wametengwa, wako mbali na matusi mnaowatukana hawa, wako mbali kabisa, si mtume wala masahaba zake. Namna mnavyotukana Allah amewatenga na matusi yenu, matusi yenu yatakurudini wenyewe. Antum bisawadi wujuhikum tattahimuna an Aisha zawjata rasulillah, nyinyi na nyuso zenu korofi mnamtukana Bibi Aisha. Batriku akakosa jawabu, Akasema leo hapa nimeingia choo cha kike. Akitizama kundi lake, watu wote wamemtizama Batriku, usishindwe, ukishindwa sisi tutaukubali Uislamu. Batriku akauliza suala lingine kwa Imamu al-Baqillani sahibu kitab al-Ijaz, anamwambia ya Imam, nabiyuna afdalu min nabiyikum, yani Isa afdalu min Muhammad, mtume wetu ni bora zaidi kuliko mtume wenu, Isa ni bora zaidi kuliko hata Muhammad. Imamu al-Baqillani akamuuliza walima, kivipi Isa amekuwa bora kumliko Muhammad? Akamwambia Batriku anamjibu Imamu al-Baqillani, lianna Isa lam yatazawwaj wa Muhammadan qad tazawwaj, kwa sababu Nabii Isa hajaoa na Muhammad kaoa. Imamu al-Baqillani akamuuliza, ayuha al-Batriqu amutazawijun anta? Batriku, kwani wewe umeoa? Batriku akasema la la, lianna zawaja najasa, sijaoa kwa sababu kuoa ni uchafu, sioi mimi. Akamwambia Imamu al-Baqillani akamwambia, limadha taquluna zawaja najasa wa antum taquluna aidan anna Allah qad tazawaja bimaryama thumma anjabat Maryama Isa wa antum taquluna anna Isa huwa ibnu Allah, a anta afdalu am Allahu alwahidu alqahar? Anamwambia sasa, kwa nini wewe Batriku na wenzio munasema kwamba Mwenyezi Mungu kamuoa Maryam na Maryam amemzaa Isa na Isa mnasema ni mwana wa Mungu? Sasa nikwambie wewe Batriku, wewe ni bora au Allah ndiyo bora zaidi? Niambie, kwa sababu Allah kaoa, wewe hujaoa bado. Batriku akasema, wallah laqad qulta haqqa wa nataqta sidqa inna dina Muhammadan aqwa wa aqwa muqila wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Sallu ala habibi Mustafa. Batriku na kundi lake wakaukubali Uislamu. Tupate adhani tuendelee au bado? Bado kidogo, tunaendelea. Batriku na kundi lake wakaingia katika Uislamu. Unadhani ni kitu gani? Hadha alfarqu baina dairatu almushrikun wa samahat alislam. Huu ndio utofauti uliokuwepo baina ya makafiri na Uislamu. Dini ya Muhammad imesimama, inna min ni'mati dunya yakfika alislam. Kama kuna neema kushukuria, basi shukuria neema ya Uislamu. Wa inna min shughlati dunya yakfika ta'ati llahi shughla, na kama kuna shughuli za kushughulika nazo, taa ya Mungu ikutoshe kuwa ni shughuli zako. Wa inna min ibrati dunya yakfika almauta ibra, na katika mazingatio ya dunia yanakutosha basi mazingatio yako iwe ni mauti, kuwa ndio mazingatio yako. Watukufu wa Islamu, Mtume anafika kwa Ali, kwa Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu katika safari yake ya hijra. Sheikh Omar ametaka kisa hichi kiendelee siku ya leo biidhnillahi ta'ala. Mtume ameshawakwepa waliomdhibitia au waliozingirwa katika mlango wake, na baada ya kuwakwepa Rasulullahi ametoka na kuelekea mpaka kwa Ali, kwa Abu Bakr as-Siddiq. Akifika Abu Bakr hajui kwamba usiku ule ndio wataondoka yeye na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamkuta Aisha radhiyallahu ta'ala anha, Mtume Asma binti Abi Bakr as-Siddiq. Mtume akawauliza, aina abukum, yuko wapi baba yenu? Wakasema yuko ndani ya Abu Bakr as-Siddiq. Mtume akawaambia, niitieni Abu Bakr as-Siddiq. Akaitwa Abu Bakr as-Siddiq, akamwambia, ya Abu Bakr, inna fi hadhihi al-layla amarani rabbi an uhajira min Makka ila al-Madina. Abu Bakr, usiku wa leo ndio usiku Mwenyezi Mungu ameniamrisha niondoke Makka kuelekea zangu Madina. Kwa hiyo nakwambia Abu Bakr, ma indak, kuna nini hapa nyumbani kwako? Abu Bakr as-Siddiq akamwambia, ya Rasulullah, wallahi ma indi illa ibnataya hatain, hakuna chochote nyumbani kwangu isipokuwa mabinti zangu hawa wawili, Asma pamoja na Aisha bintu Rasul, Aisha zawjatu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wako hawa tu ya Rasulullah.
Mtume akamwambia alana nadhhabu wa nahjur, sasa tunaondoka Abu Bakr, jiandae kwa kuondoka. Aisha bintu Abu Bakr as-Siddiq anasema faraaitu Aba Bakrin yabki yaumaidhin bukaa min shiddati lfarh, nimemuona baba yangu Abu Bakri analia kilio kutokamana na shida ya furaha. Ma raaitu shakhsan yabki min shiddati lfarhi ka yaumaidhin raaitu li abi, sikuwahi kumwona mtu akilia kama vile kwa furaha kama nilivyomuona baba yangu akilia. Kafurahi Abu Bakri kiasi chozi limemtoka. Akakusanya kila kilicho chake. Abu Bakr as-Siddiq akamwita kijana wake anaitwa Araiqat, akamwambia Araiqat njoo. Akamwita na kijana mwingine anaitwa Amir ibn Fuhaira, akamwambia Amir, nataka unichungie hawa wanyama wangu kwa muda wa siku 3, baada ya kukamilika siku 3 uniletee katika Ghari Thawr. Akamwambia Araiqat, naomba uchukue ngamia hawa uwapeleke mpaka katika Ghari Thawr, kule tukifika siku 3 tutakuja kuwachukua ngamia wetu hao na kuanza safari. Vijana wawili hao wakachukua kazi kutoka kwa Abu Bakr as-Siddiq, Araiqat na Amir ibn Fuhaira. Abu Bakr as-Siddiq baada ya pale akamwambia Rasulullah, haya ila safar, sasa tuna uwezo wa kuanza safari. Mtume wakatoka pale sirran khawfan alla yataarafahum an-nas, wanatoka kwa siri wasije watu wakatambua kwamba Muhammad na Abu Bakr wanatoka. Mpaka Mtume anaumaliza mji wa Makka, akamsimamisha Abu Bakr as-Siddiq huku akiutizama mji wa Makka. Mtume akauambia mji wa Makka, ya Makka, ewe Makka wewe, anti ta'lamina annaki biladin ahabba ilayya, unatambua vizuri Makka kwamba wewe ni mji ninayekupenda zaidi kuliko miji yoyote duniani. Falaula akhrajtumuni ahlu makkata lama kharajtuka, lau watu wa Makka wasingelinitoa nisingelitoka. Saufa audu ilaiki yauman, siku moja nitarudi kwako hapa, acha leo niondoke kwa dharura. Mtume anauacha mji wake wa Makka, zikateremka aya za Qur'an, la uqsimu bihadha albalad wa anta hillum bihadha albalad wa walidin wama walad, kwamba mji huo hautosimama, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameapa huu mji hautosimama. Kwa sababu gani? Wewe ni mwana halali katika ardhi hii, ni mzao wa Muhammad katika ardhi hii, na utarudi. Na kweli Mtume katika Fathu Makka alirudi katika mji wake wa Makka. Mtume akatoka safari yake taratibu, rijlan ala rijlin yatakhafatun, wanatembea mguu kwa mguu huku wakinyatia nyatia, mpaka wakifika mahala wakalikuta pango. Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na Abu Bakr as-Siddiq wakalikusudia pango hili. Wakifika mbele ya pango, Mtume akamwambia Abu Bakr akamwambia Mtume, makanaka ya Rasulullah la tadkhulu fil ghari hatta adkhulu ana, usiingie Mtume mpaka niingie mimi ndani ya pango. Fadakhala bihi Abu Bakr as-Siddiq, Abu Bakr akaingia ndani ya lile pango, akahakikisha mazingira ya pango yako safi, akaziba kila sehemu ambapo palikuwa pana uwazi. Alafu Abu Bakr as-Siddiq akamwambia, ya Rasulullah, fahaya ila dukhul, sasa una uwezo wa kuingia. Abu Bakr as-Siddiq alipomuingiza Mtume akakaa kitako Abu Bakr, fanama Rasulullah baina hijri Abu Bakr as-Siddiq, Mtume akalala katika mapaja ya Abu Bakr as-Siddiq. Kutokamana na safari ilikuwa ni usiku, kwa hiyo Mtume kapumzika pale katika mapaja ya Abu Bakr as-Siddiq. Ya salam. Huku upande wa pili sasa Makka, anapita mtu akawakuta vijana wamelala katika Kaaba, katika mlango wa Mtume sallallahu alaihi wasallam nyumbani kwake. Ya jamaa, qumu, nyinyi vijana mlokaa hapo, hebu simameni kwanza. Sasa nani munamsubiri hapa? Fa ayu man tantadhiruna ilayhi, sasa nani munamsubiri hapo? Faqalu nantadhiru li Muhammad, sisi tunamsubiri Muhammad. Wakasema laqad raaituhu huwa wa sahibuhu qad kharaja min Makka, nimemuona yeye na ndugu yake au yeye na sahiba wake washatoka katika ardhi ya Makka. Wama taraka ahadukum illa qad wadaa ala ra'sihi Turaba, na hakuacha yoyote katika nyinyi isipokuwa aliweka katika mchanga wake, katika kichwa chake mchanga. Fawadaa ala ruusahum, wakawa wanakamata katika vichwa vyao, ala ruusihim, wakakutana na michanga, wakitizama ndani wanamkuta mtu kalala, wakasema inna Muhammadan mazala nama ala firashi, Muhammad bado kalala yule, tuingieni. Vijana wakaingia pale ndani, kabla ya kutaka kumpiga wakasema tumwangalie, tuhakikishe ndiye siye. Wakimfungua wanamkuta Ali ibn Abi Talib, wakamuuliza aina Muhammad, yuko wapi Muhammad? Ali ibn Abi Talib akawaambia laqad kharaja mundhu lailatul bariha, toka usiku wa jana mtume kashatoka, mnamtafuta leo. Wakatoka zao wale, wakirudi khaibin, hakuna walichoambulia kupata, hakuna walichokipata. Na kama mtume alivyomwahidi Ali ibn Abi Talib, nama ala firashi hadha watasajji biburdati hadhihi al-ahdar al-hadrami al-ahdar, wallahi inni dhaminun laki alla takhlusa ilayka shay'an ma takrahuhu iyahum. Wallahi la hapa hakuna kitu kitakufika Ali. Na kweli, na Ali ibn Abi Talib waliwakuulizwa na maswahaba zake, ulijiamini vipi Ali mpaka ukalala katika kitanda ambacho tayari kilishawekwa kitanda kile kama rehani, kisasi kitafanyika juu ya kitanda kile, kuuliwa kwa Mtume Muhammad, ulijiaminije? Ali ibn Abi Talib akasema, kwa nini nisijiamini wakati Mtume ameshaniambia kuwa na kudhaminia na kupeleka kwa Mungu kuwa hakuna kitakachokufika. Ali ibn Abi Talib, nam ala firashiha, lala lala katika kitanda hichi. Kwa nini? Na hakuna kilichonifika. Hakika ilipofika taarifa kwa Makuraish zuama, wakasema kwa kuwa tumemkosa, wakatoa oda kwa jamii nzima ya watu wa Makka, ainama wajadtumuhu, popote mutakapomuona Muhammad, in kana hayyan au mayitan, ikiwa yupo hai au maiti, falyatihi indana, basi amlete hapa mbele yetu, ikiwa yu hai au ikiwa ni maiti. Wallahi thumma nujziyannahu man yatihi huna au man yatihi huna mi'atu naqa, tutamlipa mwenye kumleta Muhammad hapa ngamia wekundu 100, na ngamia mwekundu mmoja wakati ule ni sawa na Mercedes Benz leo au Rolls Royce, katika gari ghali duniani. Ona thamani ya ngamia mmoja, ughali wake, na watu wanaambiwa watapata ngamia 100 wekundu. Kila mmoja kaingia kwenye kazi ya kumtafuta Mtume, kila mtu akawa na msako msako huko wanamtafuta Mtume sallallahu. Walianza wao hawa mabwana zuama Quraish, walitoka mpaka kwa Abu Bakr as-Siddiq, wakadhani kwamba Mtume itakuwa kajificha kwa Abu Bakr as-Siddiq. Wakifika kwa Abu Bakr as-Siddiq, akatoka Bibi Asma binti Abi Bakr, wakamuuliza aina abuki, tuambie yuko wapi babako? Akasema wallahi la adri aina huwa, mimi sijui yuko wapi. Wallahi, fadarabaha Aba Jahl, Aba Jahl alimpiga bao mpaka herini alovaa imepasuka kiasi ya kupasuka sikio lake. Kwa hiyo wakampiga Bibi Asma binti Abi Bakr wa hiya hamila, tena kipindi kile ilikuwa ni mjamzito mama Asma binti Abi Bakr as-Siddiq, kiasi cha kupasukiwa na herini yake na kutoka damu. Faraja'u khaibina lam yajidu ma atahum indaha, wakarudi wale Makuraishi hawakuambulia kupata chochote kile kilichowaleta pale katika nyumba ya Abu Bakr as-Siddiq. Huku msachi au msako unaendelea kutafutwa Muhammad popote alipo, kwa sababu tayari walishapanga mipango yao, wamuue au wamfunge au wamtoe, kila kitu washapanga. Sasa kuambulia hawampati, itakuwa mipango yao ni nafi, wamekaa bure. Lakini wayamkuruna wayamkurullah wallahu khairul makirin, wanapanga na Mwenyezi Mungu anapanga ya kwake, na Allah ni mbora wa kupanga kuliko vitimbi vyao. Sasa habari zinazokuja kutoka kwa Ali, kutoka kwa Abdullah ibn Abu Bakr as-Siddiq. Huyu alikuwa ni mtoto wa Abu Bakr as-Siddiq, anaitwa Abdullah. Alikuwa anapeleka taarifa kule katika pango, akimwambia baba yake kwamba uko kuna msako wa kutafutwa Muhammad popote alipo, akipatikanwa hai au amekufa.
basi mtu atalipwa ngamia wekundu 100. Alikuwa analeta taarifa zote zinazoendelea pale Makka, kwa sababu si mbali sana baina ya Makka na lilipo Ghari Thaur. Na Bibi Asma kazi yake hii ilikuwa ni moja, kupeleka chakula kwao kule. Kwa hiyo Bibi Asma alikuwa akitoka mapema sana kuhakikisha kwamba chakula kinawafika. Na tena mwanamke mjamzito akifika pale chini ya ulima mpaka kupanda juu kule, waliokwenda kule wakaona wameupata ulima wa Ghari Thaur ulivyokuwa mrefu kwenda juu, kilomita unapanda zako juu. Bibi yule akachukua kitambaa alichokuwa anajitandika kichwani akakichana mara mbili. Akachukua kitambaa kimoja katika vitambaa vile kafunga katika tumbo lake, na kitambaa chengine akakichukua akafunga katika shingo yake. Alafu akaanza kuparamia kutumia mawe ya ulima ule mpaka akafika katika lile pango. Akifika ndani yuko Abu Bakr as-Siddiq pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi anawapa chakula. Mtume akiona hali ya Asma binti Abi Bakr as-Siddiq, hali yake si ya kawaida, na kapanda ulima juu, Mtume akamwambia anti dhatun nitaqaini fil janna, kwamba wewe unafanya haya unatafuta radhi za Mwenyezi Mungu, unatafuta kuwa nusuru miongoni mwa watu wa Allah, kwamba wewe ni mwanamke wa peponi, utakuwa ni mwanamke wa vitambaa viwili peponi, dhatun nitaqaini fil janna. Mwenyezi Mtume wa Allah amembashiria pepo mwanamke huyu hata hakufa. Na huyu mwanamke ana kheri kubwa sana, kwa sababu mwanamke huyu anatuadisia mtoto wake ambaye huyo aliyemo ndani ya tumbo lake wakati huu, ambaye anaitwa Abdullah ibn Zubair. Huyu mtoto anasema kana li ummi karaman, mamangu alikuwa ana karamu kubwa, alikuwa ana kheri kubwa, karama zake si za kawaida mama yangu. Hiya wa khalati Aisha, yeye mama pamoja na halo yangu Aisha, hawa wawili walikuwa wana mambo ambayo sikupata kumwona mtu akiwa nayo. Idha anfaqat, anasema idha wajadat mala Aisha anfaqat indama wajadatha, Bibi Aisha akipata mali pale pale anaitoa. Wa kanat ummi idha wajadat mala, mama yangu alikuwa akipata mali tajmauha, anazikusanya, thumma anfaqat ba'da ijtimaiha, kisha anazitoa zile mali baada ya kuzikusanya. Hadha alfarqu baina ummi wa khalati Aisha. Hii ndio ilikuwa tofauti kubwa baina ya mama pamoja na halo yangu Bibi Aisha radhiyallahu ta'ala anha. Na bibi huyu ashat hayatiha 100 sana, ameishi umri wake Bibi Asma binti Abi Bakr miaka 100. Ma tasqutu min asnaniha shay'a wa ma tanqus min aqliha shay'a, halikuanguka lolote katika meno yake wala haikupungua chochote katika akili yake. Kaishi miaka 100, lakini meno bado yako vile vile na akili yake bado iko vile vile. Hajjaji ibn Yusuf Thaqafi aliyemuua mtoto wa Asma binti Abi Bakr ni Siddiq, Abdullah ibn Zubair alipouliwa, bibi huyu kabla ya kuuliwa mtoto wake, mtoto alikuwa na hofu, kwa sababu ndio mtoto ndio alikuwa anatoka kwenda kupigana vita na Hajjaji ibn Yusuf Thaqafi. Mtoto kawataka wasia kutoka kwa mama yake, huku akipeleka hofu yake mtoto kwa mama yake dhidi ya kuuliwa katika vita hivi na mama asipate wa kumshughulikia. Mama akamwambia mtoto wake, hal inda almautu khawfun ba'dahu, nikwambie mtoto wangu, hivi katika mauti kuna hofu baada yake? Yani ukishakufa utakuwa na hofu tena baada yake? Mtoto akasema la, la inda almautu khawfun ba'da, hakuna hofu tena baada ya kifo. Akamwambia nenda kapigane vita, wala usiogope chochote kuhusiana na mimi mama yako. Kapigana vita Abdullah ibn Zubair kampiga Hajjaj ibn Yusuf mpaka Hajjaj akamuua, na kumuua kwake kamchukua akamtundika utupu, akamweka juu ya Al-Kaaba au katika viguzo vya Al-Kaaba akamtundika. Kwa hiyo ikawa ni ar, ni mtu ambaye amepata fedheha Abdullah ibn Zubair, kiasi kwamba mpaka mama yake alipopata taarifa kuwa Abdullah ibn Zubair katundikwa utupu katika viguzo vya Al-Kaaba pale Makka, basi Bibi Asma alisema maneno ghali kumsema Hajjaj ibn Yusuf Thaqafi, huyu mwanangu leo umemfedhehesha kama hivi mbele ya jamii ya watu, wallahi Mwenyezi Mungu atakufedhehesha wewe Hajjaj siku moja mbele za watu wa ulimwengu mzima siku ya Kiyama. Subhanallah. Hajjaj ibn Yusuf Thaqafi dhalimun alladhi halaka al-Kaaba, alilivunja al-Kaaba.
Kalivunja, kalipiga kombora, kalivunja Al-Kaaba upande mmoja mzima. Na Mtume anasema yaghuzu al-jaishu al-Kaaba fa idha kanu bibaidai min al-ardh, watakuja kutokea jeshi litakuja kulivunja ile Al-Kaaba. Tena jeshi hilo linatoka katika ardhi inaitwa Baida. Yukhsafu bi awwalihim wa akhirihim thumma yub'athuna ala niyyatihim, wataangamizwa wote. Jeshi lake linamwambia atahliku atahdimu al-Kaaba, unalivunja Kaaba. Jeshi la Hajjaji limeogopa, unalivunja Kaaba. Hajjaji ni Muislamu na jeshi lake ni Muislamu. Akasema la, ma ana aqsudu al-Kaaba wa innama aqsudu Abdullah, sikusudii kuvunja Kaaba, na kusudia mimi kulivunja Kaaba. Hajjaj ni tabiina, lakini Abdullah ibn Zubair ni sahaba wa Mtume, na Mtume anasema masahaba zangu waoneni tu, msiwafanye chochote, hamuna uwezo wa kuwa miliki, hata mtatoa nyinyi mali zenu mfano wa ulima wa Uhud, hamtoweza kuwafikia. Kulikuwa kuna waqiia kubwa sana. Sasa bibi huyu anaambiwa na Mtume, dhatun nitaqain, anti dhatun nitaqaini fi janna, wewe ni mwanamke wa vitambaa viwili peponi. Wakarudi, au bibi Asma akarudi nyumbani kwake, hali ikawa inaendelea. Aisha anaulizwa na babu yake, babu yake ambaye ni baba wa Abu Bakr as-Siddiq, anaitwa Uthman ibn Quhafa, babake Abu Bakr as-Siddiq. Bwana huyu Uthman ibn Quhafa anamuuliza mjukuu wake Aisha, ya Aisha, aina Abu Bakr? Aisha, niambie Abu Bakr yuko wapi? Aisha akasema laqad kharaja Abu Bakr huwa wa sahibi, Abu Bakr ametoka yeye pamoja na sahiba yake. Qad kharaja Abu Bakr huwa wa sahiba, kashatoka Abu Bakr na Mtume, wamehama Makka kwenda Madina. Aisha akasema naam. Hal taraka indaki malan, amekuachia wewe lakini kitu? Mbona anaondoka bila kukuachia kitu wewe? Aisha akakumbuka kwamba Abu Bakr kaondoka katika nyumba, hakuna kitu kaacha, nyumba tupu kama ilivyo. Lakini Bibi Aisha akamwambia babu yake kwamba naam, taraka indana malan, ametuachia mali kidogo Abu Bakr as-Siddiq. Babu yule akasema nataka kuiona hiyo mali. Wakati ule alikuwa kipofu, yule mzee alikuwa haoni tena, lakini anasema nataka kuiona hiyo mali iko wapi. Aisha akatafuta mfuko, faja'ala fi surati alhijara, katika ule mfuko akaingiza mawe mengi, alafu akampelekea baba yake, akamwambia ewe babu yake, akamwambia gusa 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 gusa. Basi mzee anagusa, qad taraka lakum kathira, akakuachieni vingi, taksimu alayya, mtanigawia na mimi. Mzee alikuwa kipofu. Taksimu alayya, mtanigawia na mimi, taksimu alayya, na mimi mtanipala kwangu. Aisha anamwambia hakuna kilichoachwa hapa, haya sio mali, bali haya ni mawe tu. Bwana huyu alikuwa bado hakuslimu, kaja kuslimu siku ya Fathu Makka. Quhafa, Uthman ibn Quhafa kaslimu mwisho mwisho huko, na alipoletwa mbele ya Mtume, Mtume akasema ya Abu Bakr, ewe Abu Bakr, kwa nini umefanya haya? Limadha sana'ta hadha, kwa nini umefanya haya? Ana ahaqu biitba'i, mimi nina haki ya kumfuata baba yako huko huko alipo kuja kumsilimisha, wewe umemleta mbele yangu hapa Abu Bakr. Kaslimu siku za mwisho katika Fathu Makka. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akalala katika pango lile kwa siku tatu mfululizo. Walipotoka baadhi ya watu kuhangaika miongoni mwa waliotoka katika zuama Quraish, walifika mpaka katika lile pango, waliweka dhana huenda kajificha mle, tuingieni. Wao wakaenda mpaka katika pango, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kudra zake akajalia katika pango pale al-anqabut wal-hamama, akajalia njiwa pamoja na baibui au buibui. Yule buibui akatengeneza pale taanat zake, ile nyuzi zake kazitengeneza katika mlango wa kuingia ndani ya pango. Alafu yule hamama njiwa akawa yuko pembeni pale, akawa ametaga kabisa. Walipofika pale wakasema la yakunu Muhammad yati fi hadha almakan, haiwezekani Muhammad, la yumkin Muhammad qad ata fi hadha, haiwezekani Muhammad kuja katika sehemu hii. Undhur ila hadhihi alanqabut, mtizameni huyu anqabut, ila hadhihi alamama, hamama, mtizameni na huyu njiwa, itawezekanaje kuja? Wako pale chini ya mlango, Abu Bakr as-Siddiq na Mtume sallallahu alaihi wasallam washajua kwamba hapa nje pana watu. Fabaka Abu Bakr as-Siddiq, Abu Bakr akaanza kulia sasa, analia. Mtume akamwambia la tahzan ya Abu Bakr, inna Allaha ma'ana, usilie, Wa illa tansuruhu faqad nasarahu Allahu idh huma fil ghar, faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain idh huma fil ghar idh yaqulu li sahibihi la tahzan, usihuzunike, inna Allaha ma'ana, Mola wetu uko pamoja na sisi. Kipi kinakuhuzunika? Maladhi yuhzinuka ya Abu Bakr, kinakuhuzunisha nini? Abu Bakr anasema ya Rasulullah, law nadhara ahaduhum ala qadamaihi la yarana, yeyote akitizama chini ya miguu yake pale anatuona. Mtume akamwambia ma dhannuka bithnaini wallahu thalithuna, unadhani nini kwamba sisi tuko watu wawili, Mwenyezi Mungu yuko watatu wetu. In dakhalu fi hadha albab nakhruju fi hadha albab, anamwambia wakiingia kupitia mlango huu sie tutatoka mlango. Lile pango lilikuwa la mlango mmoja tu, lakini Mtume kwa muujiza anamwambia Abubakar, wakiingia kupitia mlango tulioingilia sisi tutatoka kwenye mlango huu. Anasema Abu Bakr as-Siddiq, nilipotizama ile sehemu, fa idha bilbahr wa fawqahu safina, nimeona bahari na juu yake kuna jahazi. Faqala li Rasulullah narkabu ilaiha, tutapanda katika safina ile. Wakipita hapa sisi tutapita, hawezi kutuzuia hawa. Ulama wengine kama Imam Zuhair pamoja na Ibn Hisham, hii hadithi wameikanusha, wamesema ni katika adhafu ahadith, ni hadithi mutawatir, haikupokewa, haina mapokezo wala mashiko. Lakini ukisoma katika kitabu cha ukisoma katika kitabu cha Siratun Nabawiyya, Hijratu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam min Makka ila Madina, utakutana na hadithi imechomekwa hapa katikati. Kwa na mimi nimeichukua kama jinsi nilivyoikuta, na pia nimeitolea maelezo kuwa huenda ikawa ni dhaifu hadithi hii, lakini wale mabwana hawakudiriki kuingia kiasi ya kwenda zao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akabaki na Abu Bakr katika lile jengo kwa muda siku tatu. Baada ya siku tatu Mtume kashuka. Kushuka tayari ameshafika Amir ibn Fuhaira pamoja na kijana wake mwingine Araiqat. Walipofika hawa vijana wawili, Amir amekuja na wanyama wa Abu Bakr as-Siddiq ambao ni mbuzi na kondoo, na Araiqat amekuja na ngamia wawili ambao ngamia mmoja atapanda Mtume, ngamia mwingine atapanda Abu Bakr as-Siddiq. Abu Bakr akawapokea vijana wale, akawachukua ngamia akampelekea Mtume, akamwambia ya Rasulullah, laqad ishtaraituha hadhihi liajlik, ewe Mtume, huyu ngamia nilimnunua mapema sana, lakini nilimnunua kwa ajili yako wewe. Mtume akamwambia Abu Bakr, kam ishtaraitaha ya Abu Bakr, umemnunua kwa kiasi gani? Abu Bakr as-Siddiq akamwambia qad ishtaraituha bi 100 dinar, nimemnunua kwa dinar 100. Mtume akamwambia wa ana ishtaraituha bi 100 dinar, na mimi nitamnunua kwa dinar 100. Abu Bakr akamwambia la ya Rasulullah, bal ana ishtaraituha liajlik, nimenunua huyu kwa ajili yako. Na Mtume akasema wa ana ishtaraituha linafsik, na mimi nitamnunua kwa ajili yako. Mtume hakuwa bwanyenye kwamba yeye ushaniandaa usafiri hapo kadha wa kadha, nipande juu yake, hamna usafiri basi sie. Hapana, Mtume kamnunua kwa mikono yake mnyama yule. Na tena alipofika Madina, Mtume katoa fedha yake akampa Abu Bakr Siddiqi dhidi ya yule mnyama. Kwa hiyo kwake Rasulullah akawa. Wakaanza safari Mtume na kwenda zao katika ardhi ya Madina. Njiani wakamkuta mtu. Yule mtu alikuwa anamjua Abu Bakr tu, hamjui Mtume. Ya Abu Bakr, ila aina turid? Abu Bakr, unakwenda wapi wewe? Abu Bakr akamwambia ahjur, nahama kidogo, natoka sehemu naenda sehemu nyingine. Akamwambia waman laka, na huyo upo pamoja na nani? Na nani? Niambie huyu mwenzako ni nani? Akamwambia hadha hadini au hadha hadi yahdini tariq, huyu ni mwongoza njia, ananiongoza mimi njia tu, ndo naenda naye. Yule bwana akamwambia ala, basi sawa, huku kuna msako wa kumtafuta Muhammad popote alipo, kama ni hivyo basi wewe nenda zako. Kumbe hakuwa anajua ni yule ambaye anawaongoza watu katika njia ya kheri, lisaadatihim, kwa ajili ya kuwapa furaha zao na kuwasaidia katika mambo yao. Hakuwa anajua kama alikuwa ni mtume. Sasa ona namna Abu Bakr alivyokuwa katika hii safari. Kana yamshi amama Rasulullah sa'atan thumma yamshi min warai Rasulillahi sa'atan, ikawa mtume Abu Bakr as-Siddiq anatembea mbele ya mtume kwa muda kidogo, halafu anakuja kutembea nyuma ya mtume kwa muda kidogo.
Namna walivyokuwa wanakwenda zao Makka, anatembea nyuma ya Mtume, alafu anakuja mbele ya Mtume, alafu anarudi tena, yani mpaka akafika zao Madina. Kuna njia Mtume akamuuliza, ya Abu Bakr, madha tafal, kwani nini unafanya? Limadha tamshi amami sa'atan thumma tamshi min warai sa'atan, kwa nini nikuone unatembea mbele yangu kwa muda kidogo, alafu unatembea nyuma yangu kwa muda kidogo, kuna maana gani? Abu Bakr as-Siddiq akamwambia, ya Rasulullah, fa inni la adri an yaghzu alaina jaishan min Quraish, mimi sina hakika, lakini naogopa wasije wakaja wakatokeza hawa mabwana katika majeshi ya Kiquraish, ikawa wewe uko mbele na wao wametokeza mbele, wakaja wakarembea watakavyovirembea vikakuwa wewe kabla ya mimi. Walidhalika amshi min amamika sa'atan, na ndio maana natembea mbele yako saa kwa muda. Laqad khifa, unasema laqad awjasa ala nafsi khifa, nimeguswa na hofu ya Rasulullah, na natembea nyuma yako kwa sababu nina hofu wasije wakatokeza maadui zetu nyuma, alafu ikawa wewe uko nyuma, alafu wale maadui zetu wakawa wa mwanzo kukuvamia wewe kabla yangu mimi, nikaja nikawa masulia kwa Mwenyezi Mungu, limadha lam tansur nabii, kwa nini Abu Bakri hukumnusuru mtume wangu? Mtume akamwambia Abu Bakr, anta minal mubashirina fil janna, wewe ni katika waliobashiriwa pepo. Anta min ahli aljanna, watu wa peponi tuwe Abu Bakr as-Siddiq. Hivyo hivyo wanakwenda mpaka wakafika sehemu wakamkuta bwana mmoja anaitwa Suraq ibn Malik. Yule Suraq anatokeza kwa nyuma, Mtume na Abu Bakr as-Siddiq wako kwa mbali. Sasa Suraq ibn Malik alipoona Abu Bakr na Mtume wanakwenda, kiasi ya kwamba na yeye akawa anakwenda haraka mpaka akakusudia mahala fulani atasimama ili amtunge Mtume sallallahu alaihi wasallam ammalize. Wakati anarembea mshale wake akamkuta yule ardhi au yule mnyama wake farasi wake yuksafu ala al-ardi, anazamishwa katika ardhi, yuksafu ala al-ardi. Sasa akashangaa Suraq ibn Malik, katoka kote huko hakuna kilichomkumba, hapa anataka kumuua Muhammad, mnyama wake anazama. Akamwita Mtume, ya Muhammad, ud'u Allah an yutliqa alayya wa an yarji'ani ila ma kunt, ewe Muhammad, muombe Mungu aniache na anirejeshe kule nilipokuwa. Mtume alipotizama akamkuta Suraka kazama, akamwomba Mwenyezi Mungu, ya Rab atliqhu, muache, muache ende zake. Yule farasi akatoka katika ile ardhi, alafu akageuza Suraka kenda zake. Lakini kila akienda zake akakumbuka wale ngamia mia awakose, wakati Muhammad dole pale. Akarudi Suraka ibn Malik akataka kurembea mishale, yuksafu, akazamishwa tena. Akamwita Mtume, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, udu Allah an yutliq alayya wa an yarji'ani ila ma kunt, mwombe Mungu anitoe na anirejeshe ninapotokea. Mtume kamwomba Allah, Suraq ibn Malik akarudi. Lakini kila akirudi anaona wale ngamia mia wale wanaenda kwa mtu mwingine. Nirudi Muhammad yule pale, acha nimmalize. Akifika pale anataka kumpiga tu, anazama tena. Akasema mara hii naenda kusilimu. Kamwita Mtume, Mtume kamwombea dua, katoka akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka ya Muhammad rasulullah, naingia kwenye Uislamu. Mtume akamwambia utashinda wewe moja katika vita vya Waislamu. Hapa Suraka ni kafiri, hapa ndo anasilimu mara ya kwanza. Mtume anamwambia utashinda wewe katika vita vya Waislamu na Hirakla, utashinda mabangili na macheni ya dhahabu anayomiliki mfalme huyo, utayashinda wewe. Na kweli katika mwaka mmoja baada ya kifo cha Mtume, kipindi kile Abu Bakr as-Siddiq anawatuma watu wake masahaba wenzake kwamba waende katika ardhi ambapo watapigana na mtawala yeyote ambaye hataki mji wake kuubadilisha katika Uislamu, na pia ataingia katika mji ambao kuna mtu anajiita yeye ni mtume, wampige vita. Walikwenda katika ardhi ya Hirakla, wakampiga vita Hirakla na wakaushinda ule mji na wakaufanya ule mji ukawa ni mji wa Uislamu. Na ndio maana wakawa wanasimama na ile hadithi ya Mtume, faqtuluhum hatta liyashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammad, piganeni nao mpaka waseme la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah. Walipigana nao mpaka Hirakla kaacha mabangili yake, cheni zake, masahaba wakazikusanya. Walipozikusanya hawajui, lakini wakampelekea Suraq ibn Malik, wakamwambia Suraq, chukua mwenyewe. Akasema hizi mnazonipa, wallahi Mtume aliwahi kuomba dua kwamba mimi nitashinda macheni na mabangili ya Hirakla. Sasa sijui dua ile Mtume alioniombea kwamba yad'u Allah alayya Au liajli, kwamba kaniombea ni maangamizo au kaniombea kwa ajili yangu mimi. Hirakla Suraka yachukua akaenda kayahifadhi mabangili yale, yalikuwa yana thamani kuliko ngamia wale 100 wekundu. Mtume katoka mpaka kafika sehemu ambapo hapa kakutana na mwanamke anaitwa Atiqa Ummu Ma'bad, jina lake ni Atiqa. Huyu mama Ummu Ma'bad alipofika, Mtume kamkuta peke yake. Mtume kamuuliza, ma indaki fi bait, kuna nani nyumbani kwako? Mwanamke yule akasema, mume wangu katoka kidogo katika safari zake, hayupo mtu mwingine hapa zaidi ya mimi. Mtume kamuuliza, wama indaki min at'am, kuna chakula gani nyumbani kwako? Mwanamke yule akasema, hatuna chochote katika chakula isipokuwa mbuzi wetu wadogo wadogo hawa. Mtume akawatizama wale mbuzi akawakuta bado wakati wa kuliwa, lakini akamchukua mmoja katika mbuzi wadogo wale ambao hajaanza kumea hata yale matiti yake. Mtume akakamata sehemu ya ambapo yanaota yale matiti, akabinya Rasulullah, yakatoka maziwa, akanyweshwa yule mwanamke, akanywa Mtume, akampa na Abubakar as-Siddiq. Baada ya kitendo kile, Mtume akamwambia, haya maziwa utakunywa wewe pamoja na Abu Ma'bad na Mwenyezi Mungu atakubarikini kwa hali hiyo. Mtume akaondoka pale, akafika mpaka katika ardhi ya Quba. Kwa hiyo upande wa pili huku Makureishi katika kutafuta yao walifika katika sehemu hii ambayo wanapatikana huyu mwanamke Ummu Ma'bad, na wakamuuliza, umemwona mtu fulani kadha? Wakamtaja, fadhakara au fadhakaru hayati, wakataja zile shakli za Mtume Muhammad. Yule mwanamke akasema, naam, dhaka rajulun mubarak, huyo ni mtu aliyebarikiwa, ni mtu mwenye kheri, amekuja hapa akafanya kadha wa kadha wa kadha, akapita njia hii hapa. Kwa hiyo wale wakasema ndio huyo huyo tunamtafuta. Makuraishi wakafuata ile njia kwa kuendelea kumtafuta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aliporudi mume wa Ummu Ma'bad akakutana na maziwa, akamuuliza, aina wajadti, umepata wapi haya maziwa? Akamwambia, ametujia sisi leo mtu ambaye ana kheri na baraka nyingi, na kwa baraka zake yametoka maziwa kutoka kwa mnyama wetu huyu ambaye bado hajaanza kunywa, na amesema hajaanza kunyonyesha wala kutoa maziwa, na amesema tunywe haya maziwa, baraka juu yangu na baraka itakuwa kwako na baraka kwenye familia yetu. Akasema, kwa nini ulimruhusu kuondoka kabla mimi sikurudi? Akasema, nilimuona wa huwa yataajjal, ana haraka kweli kweli, hivyo akaondoka. Mtume kafika Quba, pale Quba ukatengenezwa msikiti, ikawa ni awwalu masjid usisa ala alislam, msikiti wa kwanza kutengenezwa katika Uislam. Ndo hapo ikaanza khutba ya kwanza Ijumaa. Kafika Quba Jumatatu, Mtume kakaa wiki nzima pale katika ardhi ya Quba. Ijumaa wakasali pale, Mtume akaanza safari yake pale Ijumaa akaenda mpaka kaingia zake Madina siku ya Jumatatu. Madina kulikuwa kuna shamra shamra kubwa ya kumpokea Mtume kila siku, watu asubuhi na jioni huhakikisha wanakwenda kukaa katika njia za mji wa Maka, ile njia ambayo inamtoa mtu kutoka Maka kumuingiza Madina. Kwa hiyo huwa wanakaa pale kuangalia lini ataingia, lini ataingia. Muhajirina na Ansar, wale masahaba waliotangulia katika masahaba wa Mtume na wale masahaba waliowapokea, yani Ansari, wote wanakwenda pale kuhakikisha Mtume anaingia lini. Basi kila mmoja na rai yake. Anasema Anas ibn Malik, mimi siku zile nilikuwa nina umri wa miaka 12 tu, ilikuwa ninatoka tunakwenda tunapanda juu ya dari au tunatoka tunapanda juu ya miti tunatizama, mpaka siku moja ilikuwa jioni tumekaa pale Jumatatu jioni tukakuta kwa mbali mtu anakuja, min baid rajulun bayad, kwa mbali mtu mweupe anakuja. Alafu anasema tadhilluhu alghamama indama ishtadda harra ash-shams, anasema kuna kiwingu kinatembea juu yake, jua likiwa linazidi kuwa kali, mpaka akafika mbele yetu. Tukasema ya jamaa, qad talaa alaykumul badr, qad talaa alaykumul badr, nyota imechomoza tayari, nyota imechomoza. Wakaja watu wa Madina wote, Muhajirina, Ansari, Ausi, Khazraj, Mayahudi wote, Al-Khasr, wakakutana pale na kasida yao maarufu talaa albadru alaina min thaniyati alwada, mpaka mwisho wake, huku wakiwa wanampokea kwa furaha, na kila mmoja alikuwa akikamata kamba ya ngamia, ya Rasulullah, inzil ala baiti, nyumbani kwangu Mtume, shukia, shukia nyumbani kwangu. Mtume anambia dauha fa innaha ma'mura, mwacheni huyu ngamia, huyu ana amri, atafikia pale kaamrishwa. Akaenda ngamia yule mpaka katika nyumba ya bwana mmoja anaitwa Abu Ayyub al-Ansari Jundab ibn Junud. Akafika yule ngamia akapiga magoti yake pale. Mtume akasema hadha ma amaraha rabbuha, au fi hadha al-makan amaraha rabbuha, hapa ndipo Mola wake huyu kamwamrisha. Akatoka mwenyewe Abu Ayyub al-Ansari akampokea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakaja watu kumletea zawadi, watu wa Madina. Mtume anapokea zawadi, ikawa kila mmoja analeta zawadi yake, kila mmoja analeta zawadi yake. Akaja mwanamke mmoja anaitwa Ummu Rumaisa. Akifika Ummu Rumaisa anamwambia Rasulullah, ma indi ma wajadtu shay'an min zad, mimi sijapata chochote katika zawadi, nimeona kila mmoja Kaleta zawadi zake, lakini mimi sijapata Rasulullah, illa ibni hadha, isipokuwa mtoto wangu huyu. Fakhudh hadha fata, mchukue huyu kijana, khadimun lak yusaiduka ala hajatik, atakusaidia katika haja zako. Anas ibn Malik anasema nilikuwa na hamu nikakae na Mtume, na ile hamu yangu ikatimia, nikawa naishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamkamata kichwa chake Anas ibn Malik, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, Allahumma barik lahu fi malihi wa waladihi, ya Rabbi, mbariki huyu bwana katika mali yake na watoto wake. Anas ibn Malik aliishi miaka mpaka akawaona vitukuu vyake, na alikuwa na mali nyingi. Akaja akauliwa na Hajjaj ibn Yusuf Athaqafi. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujaze kheri, atulipe katika kila ambacho twapaswa kulipwa katika ya kheri, na tunamwomba Mwenyezi Mungu ajalie haya iwe ni katika mizani zetu za kheri siku ya Kiyama, na iwe ni sababu ya kuingia katika pepo yake. Tukutane katika wiki ijayo biidhnillahi Ta'ala, siku ya Ijumaa, ambapo tutakuwa tunaendelea na Qusasul Quran kama ilivyokuwa ada. Namuomba Mwenyezi Mungu atujalie kuwa min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsan. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi as-sa'a la'allaha sa'at al-ijaba an tuyassir alayna umurana umur ad-dunya wal akhirah wa qdi jami' hajatina. Rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasana qina adhaban nar min fitnati al-mahya wal mamat wa min fitnati al-masih ad-dajjal. Sallallahu alayhi wa sallam Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.